Naitwa Roda Edward Kunchela, ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Katavi, lakini pia ni mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Katavi, lakini pia ni mwenyekiti wa wenyeviti wote wa Chadema Tanzania. Taarifa ya mwenyekiti Chadema Taifa, nadhani siku mbili au tatu zilizopita alifanya presi nzuri kabisa kubwa ya kitaifa ambayo alielezea mambo mbalimbali yanayoendelea katika taifa letu, hususan katika mapambano haya ya ugonjwa wa korona na umaskini na uchumi katika taifa. Alitoa maelekezo mengi kwa taarifa hizo ambazo zimefanywa na mwenyekiti wetu na wataalamu mbalimbali wa chama. Hali inaonekana bado ni mbaya na tunahitaji utulivu na kuweza kuendelea kujikinga sisi kama wawakilishi, lakini pia na kuwakinga Watanzania wenzetu waliopo katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo ameamua kutoa tamko hilo kwamba tujikinge, lakini pia tusifike katika maeneo ya bunge, na mimi nitakuwa ni mmoja wao kabisa. Kwa kweli sitakanyaga katika vipindi vya bunge kwa aina yoyote ile mpaka chama kitakapotoa muongozo kwamba turudi au tusirudi, kwa sababu naamini afya ni muhimu, afya ni uchumi katika taifa letu. Kwamba tusipoweka kipaumbele katika afya zetu, hata hii bajeti tunayopanga ya miradi mikubwa ya serikali haitakuwa na umuhimu kama kipaumbele sio afya, na afya ni uchumi. Na katika kipindi hiki tunatakiwa kuwa makini kabisa kujikita bajeti zote, mikakati yote ya serikali ijikite kwenye masuala ya afya na uchumi na umaskini wa Tanzania, ili tukitoka katika eneo hili alafu tunaweza tukaendelea na mambo ya miradi. Niseme tu kwa sasa tuna swala kubwa kabisa la uandikishaji na uboreshaji wa taarifa za mpiga kura katika daftari la tume. Kwa hiyo sasa ni ombi langu kuwasihi na kuhamasisha Watanzania wote na wananchi wa mkoa wa Katavi wote ambao walipoteza vitambulisho vyao vya kupiga kura, lakini wapo ambao walihama kutoka mikoa mbalimbali na kutoka katika kata mbalimbali. Ni haki yao sasa katika kipindi hiki cha siku tatu, kwa maana ya siku ya kesho tarehe 2, tarehe 3 pamoja na tarehe 4, kwamba Watanzania wote ambao katika mkoa wangu wa Katavi ambao walipoteza vitambulisho, wamehama kutoka eneo moja kwenda jingine, kwenda kuhakiki taarifa zao. Kuna watu ambao wameandikishwa mara mbili. Mtu alihama kutoka kwenye kata moja, mtu anatoka kata ya Majengo anaenda kata ya Shanwe. Kwa katika kipindi hiki ndio muda sahihi wa kwenda kuboresha taarifa zako. Lakini kuna watu walikosea majina yao, kuna watu wameandikishwa mara mbili, kuna watu ambao umri wao ulikuwa haujatimia miaka 18, waende wakaangalie taarifa zao. Lakini kesho NEC ya utume ya tume itabandika majina halisi katika vituo vyote katika kata husika, majina yote ya wapiga kura katika eneo husika ambao walijiandikisha mwanzo. Kwa ni haki ya Mtanzania au Mwanakatavi kwenda kuhakiki taarifa zako katika kituo husika ambavyo vimewekwa katika kila kata katika mkoa wa Katavi, katika majimbo yote matano, kwa maana ya jimbo la Kavuu, ukienda Nsimbo, ukienda Mpanda mjini, ukienda Tanganyika pamoja na Katavi. Kwa hiyo Watanzania wote na wananchi wa mkoa wa Katavi wajitokeze kwa hizi siku tatu maalum kabisa ili wapate haki yao ya kupiga kura endapo Mwenyezi Mungu akitusaidia uchaguzi ukaendelea. Lakini kwa hiyo yako mambo manne ambayo yanatakiwa yafanyike ili mwananchi kuhakiki taarifa zako. La kwanza ni unatakiwa ufike kwenye eneo husika, maeneo ambayo yametengwa na tume katika kata kwa ajili ya kuhakiki, kwa maana vituo tulivyojiandikishia mwanzo, vituo vya kupiga kura, ukahakiki jina lako na taarifa zako kama ni sahihi. Lakini jambo la pili, unaweza ukahakiki taarifa zako za kitambulisho cha mpiga kura kwa kubonyeza *152*00 reli, alafu okay, halafu itakupeleka kupata taarifa zako sahihi kuelekea kipengele namba 7. Lakini pia unaweza ukaingia kwenye website ya tume ambayo ni www.nec.go.tz. Lakini kuna namba za simu ambazo Ambazo ni namba bure, namba za tume. Namba hii ni 0800112100. Namba hizi za kuhakiki taarifa yako ya kitambulisho cha mpiga kura, ukipiga namba hii pia ni bure. Kwa hiyo tuwasihi tu Watanzania na wananchi wangu wa mkoa wa Katavi kwamba ni haki yao kikatiba kuhakikisha kwamba wanakwenda kuhakiki, kujiandikisha upya kama ulihama, kama ulitoka mkoa mwingine, lakini pia kama ulipoteza kitambulisho chako, lakini pia kama hukua kabisa na kitambulisho chako. Lakini tuendelee kuwasihi kwamba katika kipindi hiki ambacho tuko katika mapambano ya ugonjwa wa corona, tuendelee kujikinga, lakini tuendelee kufuata maelekezo ya wataalamu wa afya. Ni muhimu sana katika kipindi hiki cha mapambano ya corona na jinsi ambavyo tumeendelea kupambana na masuala ya umasikini katika taifa letu. Kupiga kura ni haki yako, kuhakiki taarifa zako ili uweze kufanya maamuzi sahihi, ili uweze kumpata kiongozi unayemtaka ambaye anaweza kusemea mambo yako na kutatua matatizo ambayo tuko nayo sasa. Asanteni sana.